Exclusive za IMELDA MTEMA.
Wanataka mimi niachane na yale mambo ya mtandaoni kuposti na kila kitu, kwa sababu watu walikuwa wanamwataki yule kaka kwenye peji yake ya biashara na wengine walikuwa wanamfuata.
Huyo ambaye Mingo piga picha wa Jux, lakini mara tunasikia kuna DULLA MAKABILA. Hapa yupi ni yupi au nani ni nani?
Kwa ni kujibu lipi hapo?
Sasa yani hapa nataka unijibu mtu ambaye sahihi, maana unajua mtu anaona huyu anaona huyu, sasa haielewi hii ikoje.
Kipindi kile ambacho nimepoteza mtoto wangu. Ila sisikize maneno watu kwa sababu picha iliyokuwepo kwamba yeye ananipenda mimi simpendi.
Chaprai.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hizi ni exclusive za IMELDA MTEMA kupitia Global TV, na uko na mimi mwenyewe IMELDA MTEMA, nyuma ya kamera niko naye Deo Nyalusi, na leo tuna exclusive nzuri kabisa na mwanadada mahiri ndani ya Jua Kali. Wengi wanamfahamu kama Naila, lakini tutaenda kumfahamu vizuri zaidi upande wake wa pili, maisha yake ya kila siku, lakini mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao kwa hivi sasa. Basi ungana na mimi IMELDA MTEMA basi ukaipate hii exclusive kutoka ndani ya exclusive za IMELDA MTEMA. Naila, mambo mzima kabisa. Hongera kwanza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kupitia Jua Kali. Kwa kweli unafanya kazi nzuri na ninaamini kabisa kuna watu wengi nyuma wanakufuatilia na wanataka kuwa kama wewe.
Asante, nashukuru.
Naila, kupitia Jua Kali, najua sikumbuki kama nishakuona kwenye filamu nyingine, utanieleza kama zilikuwepo. Kupitia kwenye Jua Kali, nini ambacho kimebadilika kwenye maisha yako?
Vitu vingi vimebadilika. Tumeongeza mashabiki, kuna deals mbalimbali ambazo unapata, labda matangazo au kazi nyingine, vitu vingi yani.
Na pia una Jua Kali imeweza kufanya maisha yako yakawa tofauti kabisa, hata kuanzia kwenye kipato na vitu vingine.
Yeah.
Naila, mimi kwanza mara kwanza zaidi kuanza nimekuona kwenye Jua Kali, lakini pia nikawa napata nani ya kukufuatilia baada ya kuona tukio lako la kipindi fulani hivi. Tukio ambalo lilikuwa unaonyesha kwamba ulikuwa unapigwa na mwanaume, ukawa unaongea kwa hisia, ulipoteza mtoto na nini na nini. Na nikaona kama bado yani watu hawakuwahi kuliongelea ongelea sana. Hebu niambie kwanza, nataka nijue kwanza yule boyfriend bado naye?
Hapana, siko naye.
Nini kilitokea baada ya pale?
Basi yani lilishia vile vile lilivyoishia mitandaoni. Yeah, sikuwahi kuwasiliana naye, hatukuwahi kuonana.
Na pia nilikuwa unaona unazungumza kuhusu mambo ya upande wa ndugu zake, kipindi ambacho alikuwa anakupiga na nini na nini, ukawa unaongea kuhusu ndugu zake walikuwa wanataka mpate suluhu baina ya yeye na wewe. Kwenye hilo uliliweka vipi? Na hasa ukiangalia watu wanapinga sana mambo ya ukatili kwa wanawake,
Wale hawakuwa wanataka suluhu, ila walikuwa wanataka mimi niachane na yale mambo ya mtandaoni kuposti na kila kitu, kwa sababu watu walikuwa wanamwataki yule kaka kwenye peji yake ya biashara na wengine walikuwa wanamfuata hadi ofisini. Kwa hiyo wakawa wanahofia usalama tu wa ndugu yao.
lakini sio salama wako. Au labda kukutaka radhi sasa ile ya kukuomba kwamba ulifanywa kitendo hichi, sasa kupigwa, nilikuwa naona kuna sehemu damu, michano na nini, labda alikukutaka radhi kwa sababu naye pia kwa upande wako labda una wazazi, una ndugu ambao wanakuzunguka.
Hapana, walikuja tu nyumbani wakaomba mambo yaishe, yani tusiendelee kuposti, mimi nisiendelee kuposti, niachane na hayo mambo. Basi mimi nikamwambia sawa, sikutaka kudeal nao tena.
Na Naila, labda una mtoto mwingine kabla wewe ambao ulikuwa unatarajia kumpata?
Ndio, na mtoto wa kiume ana miaka 7.
Na mtoto mkubwa, ongera ulizana huyo.
Hapana, nzaa na mtu mwingine.
Sasa baada ya mahusiano yale kukuletea shida na kuona kabisa kwamba yalikuwa ni mahusiano ambayo kiukweli ya vitisho, na hasa kipigo kama kile, vitu yani vilivyokuwa ukiviandika vilikuwa vitu ambavyo vinaumiza. Ulichukua muda gani kuingia kwenye mahusiano mengine kama ambao uko nayo sasa hivi?
Mahusiano ambayo niko nayo sasa hivi
Yani kama uko na mahusiano sasa hivi ulichukua muda gani?
sikuchukua muda mrefu. Sikuchukua muda mrefu.
Na unavyosema hujachukua muda mrefu, ukuogopa tena kuingia kwa sababu kuingia kwa hofu kwamba ungeweza kukutana na na yale yale ambayo umekutana nayo? Kwa sababu unasema kuchukua muda mrefu, ina maana hata mtu ambaye umeingia hukumsoma.
Hapana, sikuogopa, sikuhofia. Unajua binadamu tunatofautiana. Binadamu hatuko sawa. Sio kila mtu au sio kila mwanaume anaweza akawa na tabia za mwanaume ambaye alikuwa naye. Even yeye hakuwa mtu mbaya, lakini ilitokea tu akabadilika, watu wanabadilika. Yeah.
Na yule mdumu muda gani?
Yule wa mtoto, yule tangu shule. Tulikaa muda mrefu kama miaka 3-4, lakini tulikuwa na zile on and off. Tunaachana tunarudiana, tunaachana tunarudiana. Yeah.
Haya, sasa yale mahusiano ambayo umekaa muda mchache na ukaingia, napenda kuyafahamu ndio haya mahusiano ambayo sasa hivi tunaona kwenye mitandao, maana sasa hili ndo linakuja, maana kwenye mtandao tunaona huku kuna huyo ambaye Mingo piga picha wa Jux, lakini mara tunasikia kuna Dulla Makabila. Hapa yupi ni yupi au nani ni nani?
Imelda. Kwa ni kujibu lipi hapo?
Sasa yani hapa nataka unijibu mtu ambaye sahihi, maana unajua mtu anaona huyu anaona huyu, sasa haielewi hii ikoje.
Niko na Dulla.
Kuna Dulla Makabila na kuna kitu naona umeandika kwenye mtandao. Sasa sijui ulikuwa unaandika kuhusiana na Mingo kama sikumbuki, ukahisi kama anakuchafua.
Kitu gani?
Naye ulikuwa unaandika kwamba labda kama ametumwa kuchafua,
Ile ni comment, nili comment nakumbuka kuna page fulani hivi ya udaku, kwa sababu Mingo kuna videos ambazo nilikuwa nayo wakati tupo kwenye mahusiano. Mimi sikuwahi kuposti wala yeye hakuwahi kuposti, na yeye ndo alikuwa nazo kwenye simu yake. So nikazikuta tu ziko huko zinapostiwa zinapostiwa, so nikajua moja kwa moja ni yeye ndo atakuwa amewapa watu. Yeah. Ndio maana nika comment vile.
kumbe hamkuwahi kuwa na uhusiano.
Mimi na Mingo tumekuwa na mahusiano, tume break up.
Kwa hiyo baada ya yule ambaye alikuwa anakupiga alikuja Mingo, sasa hivi ni Dulla. Sasa tuje kwenye upande wa Dulla. Dulla Makabila ni msanii wa muziki mzuri sana wa Singeli kama anavyojulikana, lakini Dulla kipindi cha nyuma na alikuwa anaonekana alishaoa, kafunga harusi, watu wakacheza harusi na bibi harusi alikuwa nje, nafikiria akaja. Kwenye hili vipi?
Ninachojua mimi na mke wake wameachana. Mimi sijamkuta kwenye ndoa. Nimemkuta yupo tu.
Na sasa wewe na yeye mna mpango gani kama ulimkuta tu yupo?
Lolote linaweza kutokea inshallah.
Sasa na pia juzi tena kwenye mitandao hivi ilikuja kuibuka kwamba Dulla naye alikuwa mwanamke ambaye anadaiwa kuzaa naye, ilikuja ikapimwa DNA ikajulikana kwenye mtoto si wa Dulla, na bado inaonekana mwanamke anashikilia kwamba mtoto ni wa Dulla. Kwenye hili labda ulishawahi kumuuliza na akakuweka wazi.
Sidhani kama naweza nikaongelea hayo mambo sababu wao wenyewe wanadili nayo, lakini mimi Dulla nishaongea naye na aliniambia kila kitu. Na mwisho leo alimpigia yule dada, akamwambia mimi naomba hayo mambo sitaki, tusichafuane. Wamekubaliana, wameongea friendly kabisa. Kwa hiyo wameshamalizana. I don't think kama Dulla anaweza akafanya interview tena kuhusu mtoto au yule dada, kwa sababu wameongea vizuri. Kama atakuwa amemuelewa basi amemuelewa.
Dulla ana dada yake bwana anaitwa Amina. Yeye Amina anasemaga yeye anafuata mkumbo kile anachokipenda kaka yake. Sasa sijajua kwa upande wako na yeye yuko sasa hivi upande wako.
Yuko. Yupo, tumeshaonana naye. Hivyo yani.
Na Naila, katika mambo yote ambayo yamepita ya mahusiano na ambayo haumeyapitia, kuna chochote ambacho umejifunza mpaka sasa hivi kwenye mahusiano mengine na Dulla?
Nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza nimewajua wanaume ni watu wa aina gani. Nimesoma tabia tofauti tofauti, nime experience vitu vingi sana, kuumizwa, furaha na kila kitu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu tena ambacho kinaweza kikanitokea kwenye mahusiano kikanishtua au kikaniogopesha au kikaniteteresha, yani hakuna. Yeah.
Na tukija nyuma ya uigizaji, Naila, nini ambacho unafanya kingine ili kuweza kuendesha maisha yako?
Mimi nafanyaga biashara mara nyingi na kuaga nafanya, sijawahi kufungua duka, niliwahi kufungua mara moja tu ofisi ya makeup studio nikafunga. Biashara ilikwenda vizuri. Lakini nafanya na deal sana na vitu vya online. Mimi nikiona kitu kinauzika nauza. Yaani hivyo. Sijawahi kupoa.
Na kuishi sasa, unaishi wewe mwenyewe kama wewe na mtoto wako, au unaishi bado nyumbani kwa wazazi wako?
Mimi bado niko kwa wazazi wangu.
Na wazazi wanasemaje sasa kuhusiana na masakata yote ambayo yanaendelea, vitu vyote vinavyoendelea, hasa misukosuko ambayo umepita nyuma, wao kwa jumla wanazungumziaje na pia wanamzungumziaje Dulla ambaye kwa sasa hivi wao ndo kama mkwe wao mtarajiwa?
Kwanza kwa hichi kilichotokea mara kwanza, mimi nakaa sana na mamangu, babangu hayupo, anakuwa mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo hichi kilichotokea, yule bwana ambaye nilikuwa naye Mingo alichukua, nakumbuka siku hiyo nilikuwa Dodoma na Dulla. Mingo alichukua zile clips zangu na Dulla akaenda mpaka nyumbani kwa mamangu, akamuonesha zile video. Mama alinipigia simu amewaka sana. Like ugomvi ukawa mkubwa, tukamwomba samahani na kila kitu, mama samahani, hatukupanga iwe hivyo, vitu vimetokea tu, tusamehe. Kwa hiyo hamna mzazi ambaye anapenda jambo baya limtokee mtoto wake au aone mtoto wake anafanya jambo baya la kumdhalilisha. Kila mzazi lazima atachukia, lakini nashukuru Mungu, alhamdulillah, kila kitu kinaenda vizuri, mambo hayo yameingiliwa na familia basi.
Na kwa sasa hivi kwa sababu uko ndani ya Jua Kali na mtu ambaye ameshikia Jua Kali ni Lamata, ungependa kumzungumziaje Lamata ambaye sasa hivi amekufanya pia na umekuwa Naila na umeweza kujulikana na watu mbalimbali?
Lamata ni mtu mzuri sana. Lamata kwangu ni mama, Lamata ni bosi, yani ni kila kitu, na tunamfanyia vitu vingi, tunamkosea kuna muda, lakini anatusamehe, anatuvumilia kwa shida na raha. Ukikosea anakwambia, ukimfurahisha anakwambia, yani hajawahi kutuchoka. Si mimi tu, kwa wote. Ukiwa na shida anakusaidia. Yani sijui hata nimuongelee vipi yule mama. Namshukuru sana na nampenda sana.
Na kwenye DM yako Naila, unapata usumbufu kiasi gani? Na unaziendo vipi usumbufu, yaani unaukabili vipi uweze kuna nini kwenda nao sawa?
Usumbufu upo, sababu kisha kuwa unaonekana lazima watu watakusumbua. Ila mimi na deal na DM ambazo naziona ni za maana. Za maana kivipi? Labda mtu anakucheck mambo na kazi, nataka tufanye tangazo, nataka nifanye nini, zile ndo mara nyingi huwa najibu, au najibu za mtu ambaye ninamjua labda. Sababu DM unakuta ni nyingi, kila mtu ana lengo lake. Kuna mwingine anakuja tu anakutukana, kuna mwingine anakuja tu anakutongoza, kuna mwingine, kwa huwezi kuwajibu watu wote.
Na kwenye maisha Naila kuna mambo mengi yanapita, kuna kipindi cha furaha sana na kuna kipindi cha huzuni. Sijajua wewe katika hizi nani mbili ni nini ambacho kiliwahi kukufurahisha wewe, lakini kuna kingine ambacho mpaka leo ukikumbuka kinakutia simanzi sana ndani ya moyo wako.
Mimi kilichowahi kunihuzunisha sana sana yani ni kipindi kile ambacho nimepoteza mtoto wangu.
Pole Naila, naamini kwamba Mungu atakujalia na utapata mtoto mwingine mzuri kabisa.
Inshallah.
Na kitu ambacho sasa kinakupa faraja pamoja na machungu ambayo tumepitia, lazima kuna kitu ambacho kimewahi kukufurahisha.
Mimi kitu ambacho kinanifurahisha sana ni watu wangu tu wa karibu, familia yangu, mtoto wangu, mama yangu, baba yangu, ndugu zangu na mwanaume wangu.
Dulla wewe. Watu wanasema anafurahisha, Dulla anakufurahisha nini?
He's so nice, yani mcheshi, anajali, ananiheshimu. Dulla ujue ni mwanaume fulani hivi mwenye mambo mengi. Yani kwenye image ya watu anaonekana hivyo. Na ndo ilikuwa hivyo. Sababu hata mimi ananiambia mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ananihadisia kuna vitu mpaka sema hey wewe mbona nitisha? Basi tuachane au vipi vipi. Lakini kwangu amekuwa mtu wa tofauti sana. Yeah, amekuwa mwazi, ananiheshimu sana, ananisikiliza sana.
Kutoa sifa moja kubwa zaidi ya Dulla, sifa moja kubwa inawezekana hata wengine hawaijui, sifa ambayo kwa kweli umeona sasa huyu anafaa mimi kuwa mtu wangu, anafaa kuwa hata mume wangu mtarajiwa.
Anapenda sana. Anapenda sana. Yaani akikupenda anapenda sana.
Wivu vipi?
Yeah, au mimi. Anao. Mimi pia ninao, lakini sio mtu ambaye namfuatilia sana. Unajua kuna vitu ulivyoniuliza mara kwanza umejifunza nini kwenye mahusiano, kwamba nimejifunza vitu vingi. Kufuatilia sana mtu sio sawa wala sio dawa. Kwa mimi nampaga tu free. Sijawahi kudeal na sijui na simu yake au kumuuliza sijui nini nini, no. Namwangalia lakini najua yupo yupo, yani muda wote yupo.
Na Dulla kama ni mtu maarufu na nahisi kama kuna vitu vingi ambavyo watu wameshajua sasa Naila yuko na Dulla. Na lazima kuna labda kuna wanawake, kuna wasichana, kuna watu mbalimbali labda wanampenda kutokana na yeye alivyo. Hujapata usumbufu kutoka kwa wanawake au kuna mwanamke ambaye alikuwa anampenda na akakuna wewe sasa ile analeta kuna ule unaita ushindani?
Sijawahi kupata hiyo direct, ila unakuta tu watu kwenye comments. Yaani mtu unaona kabisa ni hater, anakuja anakukomentia vibaya nini basi, lakini sijawahi kupata mtu akanifuata labda DM au akanipigia simu au chochote au akanifuata hivi man to man.
Umwambie kitu kimoja basi, umwambie kitu kimoja Dulla ajisikie, aelewe, kwa sababu na watu pia wajue, maanake watu wanasema mbona sisi mbona tunaona kama tuko katika sitofahamu Dulla Mingo, yani hivyo. Kwa nataka umwambie sasa yule Dulla kitu chako kabisa cha moyoni, na hata mpenzi mtazamaji wa Global TV ajue kabisa sasa huyu ni mtu wa fulani.
Mimi ninachomwambia, kwanza nampenda sana na najua pia ananipenda, and asisikilize maneno ya watu kwa sababu kinachoendelea saa hizi like watu wanamwataka ilikuwa kwanza watu wananiambia mimi yani wewe umekosa wanaume Dulla sio nini like hivyo, yani kama ni mwanaume fulani wa ajabu sana. Na yeye nisemeje yani hapo, yaani asisikilize maneno ya watu kwa sababu picha iliyokuwepo kwamba yeye ananipenda mimi simpendi ndio picha ambayo ipo. Hata huyo mtu ex wangu ndo anavyowaambia watu kwamba yule hawezi kumpenda yule, sio type zake na nini na nini. So mimi naambia asisikilize maneno ya watu, ananipenda nampenda, period.
Nafikiri Mingo naye amepata habari yake, naye Mingo naona sasa, Mingo nahisi bado anaendelea kukufuatia na anakupenda.
Huko mitandaoni tumeblokiana kila sehemu, lakini bado unaona anaongea na watu kwenye simu, ananiongelea, anafanyaje, watu wanamrekodi, wananitumia. Alafu mimi sijawahi kumuongelea popote, sijamuongelea kwa ubaya sehemu yoyote, na tuliachana kwa wema. Just mimi nilishindwa, nikamwambia mimi nimeshindwa, kaondoka. Na nimemwambia yani friendly, akawa ananitafuta sometimes, mimi siwezi, naumia, sio naambia utakaa sawa, vitu vya kawaida.
Na mlishawahi kukaa hivi wote pamoja, yani mmeishi labda nyumba moja, kwa sababu aliandika kupika na kupakua niliona kwenye
Tuliishi.
sasa nini kilichofanya mgombane?
Unajua kuna mnaweza mkawa mnapendana sana lakini labda hamjapangiwa muwe pamoja. Ya, hatukuwa na maelewano. Hatukuwa na maelewano kabisa yani. Sasa tukakaa wiki tukaelewana siku moja. Siku zingine zote tunagombana. Kwa hiyo ilienda ilienda mimi nikachoka. Nikamwambia bwana labda hatujapangiwa kuwa pamoja kwa sababu this is too much. Yani mtu unakaa naye ili upate furaha lakini muda wote unakuwa mimi na roho ndogo mwenzangu. Yani mimi mtu kinipanikisha tu unanitoa kabisa kwenye reli. Kwa hiyo nikamwambia hatutoboi.
Shukuru kwa muda wako, na kama Global TV tunazidi kukuombea uzidi kusonga mbele na kipaji chako kizidi kuonekana, sio hapa tu mpaka huko nchi nyingine kabisa, na upate fursa nyingi na milango ifunguke.
Amina, inshallah. Nashukuru sana, nawapenda sana.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kusikia interview fupi sana ya mimi na Naila, lakini ni interview ambayo imejibu kila kitu, imejibu maswali yenu, imejibu maswali ya watu ambao wanauliza kwenye mitandao. Kaweka wazi bwana, huyu bwana ni chombo ya Dulla, Dulla Makabila, na mwenyewe kasema kwamba ujumbe ufikie kwamba anampenda sana. Ulikuwa na mimi IMELDA Mtema ndani ya exclusive za IMELDA Mtema, na nyuma ya kamera nilikuwa naye Adeo Nyalusi. Naomba uendelee kutizama Global TV Online, lakini pia nakusisitiza pia uzidi kuangalia Jua Kali, lina mambo mengi ambayo yana ukali kama lilivyo jua lenyewe. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.